Mweusi na leo hatuna ile light.
The copy man.
Walai. Naonekana. We are live. Rico bulb tu unashindwa bana, sionekani. We are live, we are live, we are live, we are live. Courtesy of True Beats Music Studio. We are live. Poleni kamera hazija charge. Kwa hivyo we don't have different angles. However, they know how they do it.
Okay, we live.
Tushenda live.
Yeah.
Are you ready, Matt King?
I'm ready.
You ready?
Yeah.
Kabla hujaiplay, let me introduce the podcast.
Yeah.
Eminem?
We are live, we live.
We good? We good? We're good. We're live.
Yes, sir.
Thank you so much. Ladies and gentlemen, boys and girls, before we begin, I want to give a vote of thanks to everyone that made this happen.
Yes, sir.
Behind the scenes, we have DJ Larry of Urban Vibes. We have 99. We have Eminem. Wewe. We have Eriko. We have DJ Gian in the building. We have KP Music and Wakaja alongside Rero. Those are people you won't see on camera. However, they have made this happen. This is Tower, the Outspoken, the Undisputed One. Follow me on my socials if you want to put more face to this voice at Powell Tower on Instagram, Twitter, Facebook, and TikTok.
Buniani. Yeah.
Niliambiwa ni join TikTok manake that's hii ndio platform ina hit sahi. Au sio?
Man.
Kwa panel mnaona ni kina nani? Mnaona ni kina nani?
Mm-hmm.
As the title suggests, we are about to hit this topic like any other day. But before that, we are artists. My co-host and I have a remix coming out this June.
Yes, sir.
Wilding remix. Matt King, twende sana.
Mm-hmm. Let's get it. Highness. Big up the Undisputed Truth Podcast.
Walla.
Wilding.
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 Wilding. Wilding.
Let's get it.
Put it on the beat.
Wilding.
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 Mko ready?
Tuko ready. Twende sana. Twende sana.
Yo. Fireman.
Wildin', Wildin', Wildin',
Wagon. Legend.
Wilding, Matt King.
Andre.
Wildin', Mad King, Wildin', Wildin'.
Yo.
Okay, don't need no 3 point to show you I'm a big baller. I can buy 3 times, show you I got real dollars.
Big baller.
I don't drink 'cause my father never did.
Because my father never did.
By the sound of the ancestors screaming, boy, that the waters.
Screaming boy, the waters.
I'm grinding, two sides of the coin I've seen none. We grew up like that, it was hard, but we had it done.
Ati nini? Wewe, it was hard.
I ain't chasing shit figures, getting more than 6 figures.
Niko ready vibaya sana.
If you measure too
Twende sana Matt
Let's get it.
much, I show you 6 middle fingers.
King.
I had to turn it up to improve on my clarity, but now I have to turn it down to reduce my mortality. Forgive me, I guess I'm grinding to get the vanity for family, the man, them the girl who will value me. I'm on my BS when I score, it's a finesse on my neck, BBS got the dose, I'm the illest. I dug myself up the trenches, I never see my end. I don't care, I'm on my chose lyricism as a lifestyle.
When I
They said I'm on drugs, society saw it one-sided, they missed the facts. I had to detach and grind and supply the demand. I'm the man and I can never fall back. I'm making rounds, I can never go down. I can never copy the economy. Alone with the mic, it's like I'm building a monopoly. Dip and go to the west, rise and get my own colony. In 5 years, get my big brother and follow
Let's get it out.
Wewe.
him, and then I had to turn it up to improve on my clarity, but now I have to turn it down to reduce my mortality.
Ai.
Forgive me, I guess I'm grinding to get the vanity for family, the man and the girl who will value me.
Forgive me because I'm grinding.
I'm on my BS when I score, it's a finesse on my neck, VVS got the dose, I'm the illest.
I don't have time for relationships. Ai.
I dug myself up the trenches, I never
Ai.
Uko ready?
see my end.
Niko ready.
I don't care, I'm on my BS.
Wewe. Wilding, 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 fireman,
Hey yo. Let's get it.
Wildin', Wildin',
wagwan, wewe,
Legend.
Wildin',
Andre.
ai.
Wildin', Wildin', Wildin',
Mad King.
Sikiza maisha ya wadosi na walioliosota.
Wildin'.
Some died na majina, some are dying jinaless. Sikupenda kwangu my life in Daystar, lakini mabro, kuna life after this. I was a street soldier chilling in the barracks, the diamonds on my neck weigh 24 carats.
I was a street soldier. Weigh 24 carats.
Got that vision of an eagle like an overdose of carrots. My flow overload, I'm still balling to the earth. Never met the beast from the east called the vet. Game too easy, that's I never break a sweat.
Yo.
I got the state going crazy like a nutcase. I'm in the big league, they all in a rat race. What your man doing?
What your man doing? Tell him fall back. Throw everything at me, baseball bat.
Choice, number one lover. She wants none other. Don't need another one. 'Cause we got one another. I took her out, then I took her down. I beat it up clean, that sounds, 'cause my chick doesn't wanna look cheap. Anything she says, I put it on a spit. I'ma do it one time, then I'ma quit. I don't wanna look like I do chicken shit. Cheating on you, baby, is the last thing I do. I promise myself daily I will always be with you. I'ma do it right, I'ma do it your way. I only live once, so I'ma die one day. Be it a Monday or a Thursday, next to a weekend, party all day and night, call it sequence all. I baby, all I want to be is to be your image. You be the object, love our mirror, because we ain't dreaming, but if we are, let's not make out. Let's make up every time we break up. Let's make up
Wildin, wagon,
wilding. Let's make wilding remix coming out. Au sio? Ah, yeah. Ladies and gentlemen.
Ngoja, Katua ako na swali.
Katua.
Katua ako na swali.
Shikilia hiyo, shikilia hiyo, shikilia hiyo, shikilia hiyo. Shikilia hiyo. That is unreleased. Unreleased.
Katua ako na swali kwa kitu umesema.
Courtesy of True Beats, Wilding Remix is coming your way this June. Tuko na album tunaandika na my co-host Matt King Highness, na it's dedicated to women, to a girl specifically. Uko na swali kabla tuanze? Ugo, tuambie.
Niko na swali. Masaveli ni nani, bro?
Nani wa?
Wewe Masaveli, man, who is that?
I promise Masaveli.
Unajua wasanii.
Wewe ni nani una promise, bro?
No.
Tell us.
Ah, ngoja, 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 ngoja.
Tell us.
Wacha niwaambie kwa kamera. Wacha niwaambie kwa kamera. Wacha niwaambie kwa kamera. Kuna dem tuliachana. Wewe unajua, na najua una watch. Na unajua huja move on na mimi sija move on.
Wewe Masaveli, wewe.
Hii Julai, hii Julai.
Sure.
Hii Julai tunaifanyia anniversary. One year now. Niko kwa soko. So we are writing an album to my nitamwitaje?
Love of your life.
Yo Masaveli.
Unajua si wasanii, we know how to package, tunajua kuwa present ya package in a way hamjui tunaongelelea mtu lakini ndiye. Sawa? Matt King, najua hata sahii kuna msichana amekupeleka mahali ambapo hutaki kuwa, si ndio? We go through this thing.
Lazima.
That's why we have the Undisputed Podcast.
Yes, sir.
If you want to put more faces to these voices, tutawaambia link yetu ya IG. But right about now, we want to dive into the Undisputed Podcast, courtesy of True Beats Music Studio. Nakwambia co-host wangu leo amekaa mbali.
Wewe umenizoea sikai karibu na yeye.
Co-host amekaa mbali, Mr. Matt King.
Hey.
Mbona umenitoroka?
Wewe. Wewe utachoma leo.
Nitachoma leo. Juu nimeona warembo. Topic ya leo ni moto juu ushasoma title hapo. I want us to get into the familiar faces kabla to introduce the new faces. Kuna msichana mrembo hapa ananichanganya. Yaani naisema live yani. He, lakini sijui atatuambia. Sawa, the familiar faces in the building is Mike and Matt King. The rest mmetuona labda mahali Instagram, watawaambia handle zao. I want to start kwa Mike. Tukikuja hivyo alafu tuanze hii side ingine, sawa?
Yeah, hold on, hold on. This mic is dead.
So Mike, for people that are watching, No,
This mic is dead, my nigga.
It's okay. It's okay.
It's dead.
wanakusikia. For people that are watching for the first time, tell us your name, how you want us to address you on this podcast, and how people can reach you on Instagram. Juu unajua IG ndo watu, yani vitu unafanyanga. Tell us.
Sawa. Mi kwa ground ni Mike wa Mashisha. Hit me up _Mweu Instagram. Yeah, that's me, man.
Kabisa. Mrembo. Hai, leo niko na warembo, sijui kama mnaona. Niko na warembo wengi leo. Haya, ya, twende sana.
Hi. Katua hapa. You can find me on Instagram at xkatua and tune in on the Undisputed Truth Podcast.
Truth Podcast.
Because if you're missing out, you're really missing out.
Kabisa.
Tune in.
Mna miss out sana.
Yeah.
Yes.
Kuna maiki mbili hapa ya mtu ambaye ananirekod hapa na wewe. Hey, na umevaa brand. Umevaa brand. Tuanze na wewe.
Wangeshi.
Tuanze na wewe. Tell us who you are, what you do and how people can find you on Instagram.
Oh, hi.
Hey.
Hi.
My name is Esther Wangeshi.
Aha.
I'm a model at His Style.
Ai, wewe kila mtu ule anatafuta Vixen, kuna mamodels kwa panel. Anyway, aha.
I'm a model at His Style, and I also school at Daystar.
Aha.
I do international relations.
Kabisa.
Yeah, and
IG
you can find me on Esther Wangeshi.
Esther Wangeshi. Bana, najua hii kamera haitoi masikio yake ya right.
Esther.Wangeshi_.
Baba akona masikio ametoboa, ametoboa.
Gang.
Yaani labda ametoboa maisha hivyo. Twende sana, twende sana, twende sana. Who is this?
Mambo.
Poa sana.
Mi ni Hope Washo.
Aha.
Instagram Washo Hope.
Washo Hope.
Washo Hope, hivyo tu.
Hope. Kwa hivyo leo tutakuita Hope. Tunaweza kuita Wangeshi?
Yeah.
Tunakuita nani?
Katwa.
Katua. Wacha kwanza ni spin hii mic, mrembo waongee alafu wanaume wamalize.
Oh, hi, I'm Naidima. Naidima Instagram. Yeah.
Yes, sir.
Ana vitu mingi za kusema warembo huwa yani Nedima. Msichana ni mrembo. Sijui kama hii kamera inamtoa vile anafaa kuwa. Sijui. Lakini tunataka kabla niongeleshe co-host in the building all the way from Nigeria. Mkamba wetu unaitwa nani?
Unachoma.
Anachoma.
I'm Ugo. Nimetoka Nairobi, sijatoka Nigeria. And on IG you can find me Ugo_Chuku. Bless.
Bless up.
Yes, sir.
Ladies and gentlemen, without further ado, I want to introduce an artist.
Mm-hmm.
Huyu mtu anajituma sana. Yaani huyu ni Let Kama aka Mr. Steve. Tuambie unataka kujulikana aje?
Wewe kutoka ujue jina yangu ID.
Mbona ulinitumia M-Pesa? Mbona ulinitumia pesa?
Lazima nikupromote. Promote growing talent.
Kabisa. Watu wanakujuaje for those who are watching us for the first time?
Yeah. Mad King Highness IG, Mad King Highness Official, Spotify, YouTube, Mad King Highness. Yeah.
Matt King Highness.
Mm-hmm.
Tuko na remix yake inakuja ya Wilding.
Mm-hmm.
Wilding ilisha drop, go listen to that. Sawa sawa. Alafu tutakuwa na yetu ambayo ni remix. I hope on remixes because I'm not an artist. Sawa sawa. I'm a promoter, ladies and gentlemen. This is Tower the Outspoken, the undisputed one. Welcome to the Undisputed Podcast. And right about now, I want to introduce the topic. I put the topic hidden for the panelists because I don't want them overthinking. Sawa sawa. Tonight, we are talking about what you are searching for in two people, in two sections. Number one, what are you looking for in your significant other? Number two, what are you looking for in a relationship? Niliambiwa hii ni topic ambayo huwa ni tricky. Kuna watu wako kwa relationship na wanajua haiendi mahali. Wanajua haiendi mahali. Si ndio? Haiendi mahali. Kwa hivyo hiyo mic ivute kwa Katua. Nianze na yeye. Mike, ivute kwa Katua.
Wait, mbona ianze kwangu?
Kwa sababu tumekuwa na yeye mchana. Tumekuwa na yeye mchana, nataka nikuulize, opening the podcast, what are you looking for in your significant other? What are you looking for in your significant? Unajua kuna ile list madhangu aliniambia, "Mom, najua una watch. If you have a list of qualities you're looking for in your significant other, she does not exist." Mom, wacha tusikize podcast leo, au sio? Katua.
Nilisema siongee ma.
Ati? Katua, what are you looking for in a significant other? Hiyo mic inataka kwenda hivyo tu. Vile mmepangana tu hivyo madem. Tunataka kumalizana na madem, alafu tuingie kwa machali. Sawa sawa, what are you looking for in a relationship? What are you looking for in your man?
First of all, looks.
Looks.
Yeah.
Lukulas. Matt King.
Yeah.
Highness. Oh, unapiganga look, unasikia?
Aha. Nimesikia.
Lukulas.
Yeah, you need to have the looks and
Aha. Una secure watoto wako.
yeah, watoto hawezi kaa hivi hivi.
Watoto hawezi kaa hivi hivi.
Hakuna filter.
Hakuna filter.
Hakuna filter in real life.
Hakuna filter, lazima ukae vizuri.
Yeah.
Aha.
Plus communication too. Someone who can communicate their feelings, not someone who's toxic, like that toxic masculinity upeleke kwenu.
Communication. Tutarudi kwa hiyo topic ya toxicity.
Yeah, juu like if you are toxic, uko na hiyo toxic masculinity haiwezi. Like I need someone who I can like these guys, okay, these guys who always have this big ego of I'm a male, I'm an alpha male, like all those types of shit.
What do you mean by toxic masculinity? Just put it out there.
Like, okay, I need an alpha male, but don't be
You don't need an alpha male in your life. Thank you.
usianze kuchachisha sana, unaelewa?
Wacha tusikize hapa. Tutakuja kwako. Mike ndio hiyo
Yeah.
Wangeshi.
Wangeshi. Wangeshi, unavaa shades na ni usiku kwa nini?
Bright future.
Bright future. Hii light ina to blind. Leo najua mnaweza kuwa mnaniona I am different than before, lakini wacha tusikize Wangeshi. Hawajaniwakishia light yangu. Wangeshi, what are you looking for in a man and in a relationship?
Mimi cha muhimu, that man.
Ni uhai.
Bora unapumua.
No, that man has to look good.
Look, last.
Na siko ubaya.
Siko ubaya.
I'm not saying it in a bad way or to look like somebody like ati nasema ati na ego or something.
Hiyo ni preference.
But no, but honestly, me, my man has to have money.
Lazima akae vizuri. Money. Pesa. Wanaume, zuieni comments zenu. Ni muhimu sahi. Sawa sawa.
Hiyo imebakiwa
But I'm not saying as in,
Wangeshi kuna bat.
na katua.
Ngoja, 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 kuna bat.
Wala.
Wangeshi,
I'm not saying as in money like I'm gonna like as in use his money as in like recklessly.
uko na pesa yako.
Of course I have my own money, but I need a man who's gonna be financially stable for me also.
Shikilia hiyo dhana. Shikilia hiyo dhana.
Like when I give birth, nikikwambia mtoto hana hii,
Tutakuja. Shikilia hiyo dhana. Wangeshi, shikilia hiyo dhana.
Tunarudi hapo.
Ni intro tu.
We are give birth hata.
Tuna introduce to podcast. Hope, what are you looking for in a man and in a relationship?
Niambie.
Ndio ukuwe na mtu like you've settled down. What are you looking for?
Respect na understanding.
Respect and understanding.
Kabisa.
Talk about it.
Watu wengi husema about communication. But communication, yes, you can communicate with someone, but do they comprehend whatever you're saying? Wacha kwanza nataka yule wa kuelewa. Umeelewa what tuna communicate, yes, lakini wote tunaelewana.
Unataka ule mtu anakuelewa.
Unaelewa whatever I'm communicating.
Kabisa. Ay, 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 ay.
So mi naona kama mtu akisema communication ni kama hajamalizia vizuri. Na respect, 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 una respect.
Na respect. Nitarudi kwenu kwa sababu script kwa akilini. Nitarudi kwenu hizi vitu mnasema. Nimeka my boys on hold because of you people. So whatever you're saying, just know it will come back to you. Hope, tutarudi kwako.
Niambie.
Kuna Mrendile Msamburu hapa mrembo, nataka ni yani mumsikize tu yani.
Ta umechoka kukua soko, tumeona.
Wewe soko niko kama kibanda.
Tumeona.
What are you looking for in a man and in a relationship?
Tawa, take notes.
I'm sorry. I don't need a man in my life.
Unapenda wasichana kwani?
Zi, hata sitaki wasichana.
Nitoeni hapo.
There's a point where you'll need a man.
Hata sitaki wasichana.
Even if you're an independent woman, there's a time you'll need one.
No, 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 no. Sitaki.
Ngoja, ngoja, ngoja.
That's why God created man and woman.
Wewe tutarudi kwako. Ngoja tutarudi kwako.
Acha ambiwe.
I would want to know what you're looking for. I know you don't need a man. We ni mrembo. Nimewambia yeye ni mrembo on live. Nimewambia yeye ni mrembo on live. Combination ya Mrendile na Msamburu mnataka kuniambia yani hawezi kuwa na Mturkana. Anyway, wacha tusikie, wacha tusikie, wacha tusikie. Kuna ile umesema and the girls have been against it. However, as we begin the podcast, just tell us what are you looking for in a man and in a relationship.
Nothing.
Hatafuti kitu.
So you're celibate.
Hapana, tutarudi kwake.
Atafuti kitu. Hey, Ugo. Ugo.
Yo.
Nataka wewe uanzishe wanaume alafu tuende kwa Mike, tuende kwa Matt King.
Mimi ndawachomea, mnajua hivyo.
Kwani uko jaba nini? Tuambie ukweli wako. What are you looking for in a woman and what are you looking for in a relationship?
And you're like, just peace, unajua? Kuna haja ya kusumbuliwa kila 5 minutes. Kuna haja ya kupigiwa every 10 seconds. Yeah?
Utaki kupigiwa? Kiss me through the cellular.
Una chill. Hiyo ni yako.
Emiliana, yani unaimba yani.
Yeah. And support, unajua? Just that.
Support.
Yeah.
Of course, a man has to have something because religiously tumeambiwa women are supposed to be what? Helpers. Kwa hivyo lazima uwe na kitu ambacho unafanya ndo usaidike. Mike, vuta hiyo mic.
Yeah.
Ulize swali.
Yo, yo, yo.
What are you looking for in a woman and what are you looking for in a relationship?
Me for real, me I'm looking for a pretty girl alafu who won't judge me for my weird perspective of life. Nikwambia my aliens wanakam.
Ati weird, ngoja kwanza unaharakisha hii mambo.
Sio, si nakuelezea.
Ehe.
Mi sidai ati ni kushow my aliens wanakaa kututundura alafu nani.
What?
Uko so close minded. Unaona?
Unataka an open mind girl.
Open minded, we talk about the universe, we talk about life, talk about
Aha. Kabisa.
Aliens.
the internal spiritual stuff.
Mr. Hooker.
Everything.
Pillow talk pale, ma aliens wanakaa mbele.
Bana, uko wapi? Uko wapi ma aliens wanakam?
Si ndio hivyo bana.
Mike, nitarudi kwako juu umegeneralize.
Yeah. Pull up, pull up.
Sawa. Matt King, my co-host.
Yes sir.
Anzisha hii podcast. Tuambie what you're looking for in a woman and in a relationship. Hizo vitu mbili ni tofauti.
Support.
Aha.
Yeah, as an artist you need support.
You need support as an artist. Oh, usha draw line ya biashara.
I'm your biggest fan.
Wangeshi, relax, relax, relax. Wangeshi, relax, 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 relax.
Hey, wachana Wangeshi wewe.
Kwani unanga inbox? Aha.
Wachana Wangeshi. Aya. Support na dem mwenye anakuonyesha you are hers and she's yours.
You're hers and she's yours.
Yeah.
Wewe unataka ukisimp ikuwe reciprocated. Isikuwe yani imeenda tu yani hivyo yani. Si ndio?
Manze.
Mazee, si ndio? Tafadhali Wangeshi, vuta hiyo mic nikuulize swali. Vuta hiyo mic nikuulize swali. Sawa sawa. You are vibing. You are vibing with the man. Vibe is not forced. Vibe is not faked. What is it that draws the line? I cannot be with this man. No me meet for the first time. Ni nini ile inakuput off that this man hapana, yani amejaribu sana lakini haiwezi. Wangeshi.
Looks.
Ai, tumerudi bado kwa look.
Baseline.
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 Ladies and gentlemen, secure your children's looks. Secure it. Wangeshi anasema look lazima. What about looks?
Hata ukuwe na pesa inatoshana aje? Me, if a man is ugly, is ugly. Me, I can't.
If you're ugly, you're ugly.
I can't fuck you if you're ugly.
You can't fuck me if I'm ugly.
Yeah.
Kwa kamera sahi tuko live nauliza, am I ugly?
Tao usijaribu hizo games. Acha hizo games.
Nisijaribu hizo games.
Tao acha hizo games.
Wacha tuvute mic. Wacha tuvute mic hapa kwa Hope.
Masaveli, keep watching.
Wacha tuvute mic. Hope.
Masaveli?
Hope.
Yes.
Korada.
Hope.
Yes.
Unanisikia Hope?
Nakusikia.
Unanisikiza? You're vibing with a man.
Nakusikiza vizuri sana.
What is it that just turns you off? Ni nini hiyo? What is it that ukisema this is where I draw the line, I can't be with this man?
Interaction yake na those who are less than him financially, socially, interaction yake.
Wanaume tafuteni pesa. Umesikia amesema nini? Financially. Anyway, aha, umesema yani from a point of aha, tupatie example.
No, acha nikupatie example ndo labda utaelewa. Tuseme mmeenda out.
Aha.
Waiter amekuletea vitu. Kuna kitu imekosekana hapo kiasi.
Najua mali inaenda.
Si ndio? Sasa, ehe. Sasa kama kuna kitu imekosekana hapo, unajua kuna vile unaweza communicate na wewe mwenye amekuserve, unamwambia nini? Kuna vile unaweza nisaidia hapa ama nini? Si eti vile unamshautia kumuonyesha kwa uko, yani Exactly.
How you handle other people. Hiyo ni deep.
Hiyo ni turn off kabisa.
Hiyo ni turn off.
Niende na wewe out alafu eti unashautia waiter.
Wewe unapendanga vitu zimetulia.
Utulivu.
Umekutana na Matt King anakuanga ametulia.
Labda Matt King mwingine.
Matt King mwingine.
Wa?
Huyu hajatulia.
Ngoja, wako wangapi kwanza tuanzie na
Wana twin brother.
Ay, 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 ay.
hapo.
Wacha turushe hii mic kwa Miss.
Ndio maana sijakaa karibu na wewe.
Wewe ni mrembo. Anyway, wacha tujue what is it that is a turn off. Wacha kutingisha kichwa. What is it that is a turn off to you when a man approaches you? Kwa sababu in this world with your beauty, your wacha ninyamazie hapo. Ladies and gentlemen, huwa si kawaida mtu kufikiria, lakini tupatieni udem time. Sijui kama ako kwa relationship, sijui kama chali yake ana watch, sijui. I'm just but a host alongside Matt King. So nataka nijue ni nini huwa ina kuturn off kwa mwanaume akikuapproach, cause you have pretty privilege.
My turn off ni mwanaume ako touchy and tukilewa alafu mwanaume nishikeshike hapa.
PDA.
Wanaume ambao mnapenda PDA, public display of affection, tafadhali ukiwa na huyu mwanadada chorea tafadhali, apendi hiyo, wewe ni turn off. Lakini kwa wanaume nitauliza wanaume juu wanaume wanaweza fikiria different. Tumefika kwa wanaume, tushaongea kuhusu wanawake.
Sijaongea turn off yangu.
Ulikuwa umeondoka. Ulikuwa umeondoka.
Mimi sijaongea tano.
Wacha niwaambie nyinyi ambao mko behind the scenes, ambao mnapatia hawa wasichana shots wanatoka kwa podcast. Wewe, wewe. Anyway, Katua, let me know what's your turn off mwanaume akikuapproach ama any other thing.
Tena mlele nywele.
My turn off when I'm dating a guy is an insecure man.
Insecure man.
Yeah, a guy who can't let you go to parties, a guy who can't let you be who you are. Like when you're dressing out to a girl's night out with your friends, anaanza kukasirika, anashinda ki blow up your phone. Why are you doing that? If you're secure about me, trust me.
All right. Thank you. Insecurity.
Yeah, what the fuck?
Ladies and gentlemen, before I throw it to the men, I want to address something Katua said. Let me tell you, as women, you control the game. If you want to know that you control the game, look at the list of men that want to sleep with you and then tell us how many of those men you're going to sleep with. So when we want to control that part of you that is telling you, maybe perhaps don't go out, maybe tunajua, manake we are men. We know how men react, si ndio? Ukikuja klabu sijui nini, nataka nianzie kwa Mike. Niende kwa Mike, niende kwa Ugo, niende kwa Matt King, my co-host. Mike, what are you looking for in a woman?
Yeah.
Aliens.
What are you looking for in a relationship?
Bruh, you already answered that question, man. But just like, I like an open-minded shorty.
An open-minded shorty?
And I like, bruh, man, I like views, bruh.
Let me tell you, let me ask you.
Ati kuna penye mimi naweza shikilia looks kwa relationship, bana.
Mike, let me ask you. Kuna kitu Katua amesema that you should, okay, let me generalize it and say you should not be controlling.
Girls look better than me. Yeah.
Katua, you have a right to actually tell me I'm wrong, but from what I have heard, you don't want a controlling man, si ndio?
Yeah.
But you can have boundaries with me. Like, kama niko na wewe, unaweza niambia this and I can compromise with you. I'm saying, like, if I'm in a relationship with you, maybe kitu nafanya haikufanyi feel comfortable, I can compromise with you because you're my other half.
So like unaweza niambia in a nice way, like maybe if I'm going out and you're not comfortable with the people I'm hanging with, you can tell me I'm not comfortable with this and this, and I'll be like, I can compromise.
Are you comfortable with that man? Because at the end of the day,
Yeah, if you can communicate your feelings, like uniambie you're not comfortable with this and this, I can compromise. But kama ucommunicate, Okay.
No, no, no. Skiza swali. Skiza swali. It's not about comfortability.
Yeah.
But if you are in a position to seek audience ama attention from other men, unaeka Mike wapi? Mike amesema yeye anataka Mike, hebu iseme tena. Mike sema tena. Iseme tena. Wangeshi ameona hapa joto huwa kidogo lazima aende akamwage amonia. Sijui labda Mike tuambie, cause at the end of the day as a man, nataka wanaume waongee. As a man there is that stance umeweka mguu chini.
Yeah.
For example, kama amekuambia you are my protector, my provider, you have to drive that. I cannot be your protector na wewe unapita mahali watu wako na gun na visu.
No, trust, there's levels to it.
Si ndio?
There's levels to it. So unaona, yeah.
There's levels to it. Umesikia kenye amesema?
So kuna venye unaweza soma mabeshte zake.
Niambie.
So you can know her friends even vile yeye hamjui, vile yeye hawajui.
Si ndio?
So unasema enyewe umori wako atakupeleka pabaya, so enyewe sipendi form ambaye mnaenda. You just give your views, but si ile ati bruh, if she decides to go, bruh, she's gone. But mi kuna venye kwa akili yangu mi nitakuweka.
Mike, are you dating? Mike, are you dating?
Me, I'm not dating, bruh.
You're not dating.
Single boy. Yeah.
So this is a point of view ile una advance from anyone watching.
Values zangu ambaye ningedai kwa the potential.
That's what I was saying.
Kabisa, potentially.
That was what I was saying.
Exactly.
Katua tuambie.
That was what I was saying.
Yeah.
Okay, the example amepeana, like if he feels that some of my friends, like they're not genuine or something, that's what I was saying. Like communicate your feelings. If you feel like this and this is not comfortable with you, I can compromise with you as long as umeniambia. Si ati uone nikaa naweza fikiria mind yako, nione this guy is not comfortable with this one, so na hujaniambia. So if you tell me you're not comfortable with this and this and you show me you're all about me, I can compromise with you and blah blah blah.
Kabisa. Yes. Now let me tell you, as long as it's compromise, we shall come back to you because that is part of.
Yeah. Yeah, and inafai kuwa reciprocated. Pia mi nikisema like I'm not comfortable with this and this, you also should compromise. If you don't, I won't.
All right.
The fuck?
The fuck?
The fuck?
Ugo! Ugo! Ugo Chuku, tell me what you're looking for in a woman and in a relationship as a man.
Umesahau swali nini bro?
Hatujasahau swali, ndio hiyo hiyo.
Swali si I thought ni tano fama.
Of course, kwa sababu turn off itakuja pale ambapo huyu mwanamke huwezi kuwa naye. So what are you looking for? Hiyo wanaume hawajajibu. After that turn off ndio ile inakuja based on siwezi kuwa na huyu mwanamke. Tuambie Ugo.
Bonga unachika.
Tuambie Ugo.
Yeah? I know me, I'm a simple dude. So like ukinidanganya ni hivyo bro. If you lie to me,
Liars. We ni malaya. Okay.
afadhali uniambie venye situation iko and whatnot, then I find out on my own. That's just that. I'm not complicated sana.
You're not complicated. Upendi kudanganywa. Matt King. Matt King.
Yeah.
Matt King, my co-host.
Yes sir. Niambie.
Kuna ile turn off wanawake wako nayo. Iseme mwisho baada ya kutuambia what are you looking for in a woman and in a relationship.
Wewe ungekaa huko eh.
Uko single? Uko single? Sijaijua kama Matt King ako single. Courtesy of True Beats Sound, subscribe hapo chini tujue kama msanii.
Nikujibie.
Uko single?
Ogo anataka kujibu mimi. Acha nisikie Ogo atasema nini.
Hayuko sure umse.
Are you sure? Matt King, tuambie kwa mic.
Turn off. Mi ukishaanza kucut communication, man. As in ile design hata sijui una go through nini. Ushaikuwa na dem unasikia ali go through shit through other people.
We references.
Unasikia kwa podcast.
Ama we ni rebound.
Unashangaa mi kwa hii relationship nafaa kuwa best friend yako pia. So if you cannot talk like that, kwanza ukishaanza, unajua tunaweza kuwa so close lakini without communication we are so distant.
Tricky.
So
True.
But women think they communicate because they think they talk a lot. Kuna communication.
No.
What do you mean by communication? Because kuna wanawake wanaongea but they are not communicating.
Wewe unajua nasema communication gani? Semi
Of course, lakini ambia public.
udaku, nasema the things that matters.
Kama nini?
Eh?
Akwambie mali yuko.
Mi by the hata sikuagi insecure. Hiyo utajipea stress.
Wewe ukwangi insecure. Hiyo ni stress haiko.
Hata hiyo ni stress haiko.
Tuambie, what do you mean by communication?
Tell me the things that matters to you. Unacheki. Ama kitu unaona kwangu upendi niambie, acha kunifuria na uniambie form.
Oh.
Unaget?
Nakuget.
Mi tukishaanza kunyamaziana man, ni sawa tukae hivyo.
We ni wale watu I won't text fast.
Unajua kwa relationship nilikwambia hii shughuli si ya mbogi.
Si ya mbogi, hata Kibe akikwambia.
Si ya mbogi ai.
Si ya mbogi, wewe unajua vile udem anakufanyia.
Wewe unajuaje kaa Kibe akikwambia hivyo hayuko kwa DM?
Mimi na follow Kibe sana. Shout out to Andrew Kibe pale ambapo uko.
Big up man. Lakini si ya mbogi. Ai, wewe venye una feel kuhusu ex wako mtu mwingine ajui.
Una shout. Una shout wewe, si unajua babe nakupenda hata kama huja move on.
Ame move on, ni wewe huja move on.
Exactly, lakini si ya mbogi. Unacheki hiyo communication. Exactly, hiyo communication ya hamna. Wewe umejiwekea assumptions kwake, unacheki. Kungekuwa na communication mna put things clear. Kuna ina bringingi kitu inaitwa understanding.
Kweli.
Yeah.
Now, I would want to put it as real as it is. Sawa? I am moving with an assumption that most of us are students. Can I move with that? Kabisa. So, I will start with the ladies. We are in campus. Sawa sawa. I don't understand ni mahali gani umeweka mwanaume hajawahi leta mahari kwako, kwenu, hajawahi hata ona mzazi. At what point do you know this is the man you want to settle with? I want to start with Hope. Hope, ni nini, where do you draw the line? Have you been in a position where you know this is a man I want to settle with?
Hiyo ni swali ngumu.
Hiyo ni swali ngumu. Because what are we looking for in a relationship?
Swali ngumu sana.
Yeah, watu wamesoma topic hapo chini. The Undisputed Truth Podcast. Ni nini hiyo? What is it, Hope?
Sitakudanganya. Sijaifika hiyo point ya kwamba Sijawahi fika.
Hujaifika hapo? Walai. Hope.
Sijaifika hiyo point ya kwamba mpaka naanza kufikiria mambo na mali.
Hope, tunajuana? Tunajuana?
Hatujua.
Hatujuani, no wonder. No wonder hajaifika hiyo point. Anyway, tuambie. Where do you draw the line that this is the man I want to settle with? Because ideally, I know women know once they meet a man, huu ni mtu naweza zalia ama huu ni mtu naweza siezi hata taka any other connection na yeye. Where do you draw the line? Give us criteria of a man you will settle with kama haujafika your point. Ati we niliwaambia siwapatii topic beforehand. This is the Undisputed Podcast. Tunataka kujua the reality.
Asiti ni vile bado naifikiria. Bado nafikiria.
Unaifikiria? Hebu ambia Mbogi uko na miaka ngapi unaifikiria?
24.
24. Wacha turuke hapo kwa Wangeshi. We shall come back to you. For 24 years bado hajajua ni nini anataka kwa maisha. Wangeshi, tuambie. Now you have decided to settle down with a man. Ni nini yako nayo? Ni nini imekufanya enyewe huyu mwanamume naweza hata nikamzalia?
Not in a bad way.
Aha.
Honestly.
Choma.
Choma. Choma yote.
Mimi nikiamua kukuzalia.
Mimi, ladies, umesikia Wangeshi amesema nini? Umesikia? Ehe. Mimi ukiamua kunizalia?
First thing first, don't judge me.
We ain't gonna judge.
You have to have money.
Pesa iko. Pesa iko. Drum rolls. Aha, Wangeshi.
You have to have money.
Uko na yako.
You have to have to be there physically, emotionally, and mentally.
Physical, emotionally, And mentally.
Yeah.
These are things that we bypass, There are people that are there physically, but they are not there emotionally and financially. So for the three,
Actually, financial si lazima as in like ukue financially as in, but you have to be there for me physically, mentally and emotionally.
of course, yeah. Lazima.
Pesa tuweke ya mwisho, but money has hiyo tutatengeneza.
Tutatengeneza.
But you have to and mentally pia.
Emotionally and physically, mentally pia.
Saa zingine mtoto anaweza sumbua. It's not all the time I'm supposed to take care of the baby.
Ushaikuwa na mtoto?
Niko
Tutarudi. Shikilia Wangeshi na kujua.
nayo.
Twende pale kando ya mic kuna mrembo ametulia. Vuteni hiyo mic pande yenu. Nataka nini jue if you are to settle in the industry right now, sijui
With music industry ama?
uko industry gani? Yani wewe umeamua this perhaps will be the father to my children.
Hey, you guys.
Ni nini hiyo? Ni nini umeona kwake?
Like settling to a person I can give birth with.
Of course, potentially a parent.
Ama oh. Someone with good values.
Values.
Because you can have the looks, the money, but if you don't have the values, maybe uko na,
Matt King uko na looks na money. Tusikize values, eh?
because you can have the looks and the money, but you don't have the values. Because there's some people who have the looks and the money, but they don't even like cater for their kids. Because the values equal too bad, you know? Like you don't even give a fuck about your kid. You have all the money, you're going to spend it on nini strip clubs. People who like, yeah, lakini like uko na mtoto wako kwa nyumba na hata huwezi mbuyia nguo.
Trip club.
So values is a thing. You need to have the good values.
Unajua,
Yeah, and what else? Like also nini inaitwaje, background yako, like cause maybe we don't have the same values with you. Maybe ulifunzwa hivi, mi nikafunzwa hivi, so when we intercollide ama whatever, ina collide.
Ina collide.
So like at least tuko on the same level. So when we are raising maybe our kid, we can have the same upbringing to the kid.
Kabla nirushe kwa wanaume, wacheni ni attack wanawake. You choose who you sleep with. At what point do you think as a man it is my role kuprovide kenye amesema? Because at the end of the day, you know who I am, you're rolling with me, you have decided to be with me. Because nime realize, let me just say it on camera, women have a template of a man they want and then they put it upon the man they fall for. And you try and change this man. At what point do you realize, well, maybe perhaps this is not the man I wanted? Because huwa mna fall. Nataka kabla nirushe kwa wanaume muniambie, if you fall for a man that does not align with your criteria, of course kuna ile, si kuna boxes you tick. What happens? What happens? Before I throw it to the men, what happens? Let me start up kwa Hope. I swear, Hope. Hope. Hope.
Yes.
Hope.
Yes.
You have fallen for a man that does not fit your criteria. However, you understand how your feelings are. Umejua, maybe this perhaps is the man that is driving me crazy. What do you do?
Hebu rudia kidogo.
This is the man that I have fallen for.
Yes, umefolia the guy.
Vibe is not forced, is not faked. However, hafit kwa ile criteria uko na template ya the man you want. 'Cause wacha niongelelee, kuna wanawake ambao, especially the religious women who fall for the bad boys. Sawa sawa, I don't want to assume that's what's happening on the panel. However, niambie, once this man is not ticking all the boxes, what do you do?
Leave him.
Usiforce.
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 Wangeshi, this man is not ticking all the boxes. What do you do? He is driving you crazy.
You just leave.
You leave. Hii panel ni tofauti.
But then one thing with men, but then kuna kitu one thing with men I've noticed. When you're good to them, they treat you like blah, blah, blah.
Which men are you hanging around?
But when you treat them like shit, they get obsessed. Why is that? Like, answer that question.
Let me answer that question. Let me tell you one time.
Not from personal experience, but watu wanasemanga hiyo story by the night.
Let me tell you, let me tell you. Your story ni real, but let me tell you this.
Nataka
If you're a woman listening to us, we're about to give it to the men. However, kama we ni dem tunajuanga unapeanaga alafu umepatana na Ugo ati he is responsible utampatia 90 days, hiyo ni uongo, ashajua wewe unapeana. So let it be known that women control the game. So when a man comes into your life, he wants that which he already knows you as. Sawa sawa. Ndio huwa anasema it's not a big deal. Tuliongelelea hii in a previous podcast episode that body count does not matter to women, but to men it really matters. So nataka niulize wanaume, right about now, be frank with yourself. Nataka nianze na Ugo, niende kwa Mike, niende kwa Matkin. Ugo, what is this that wewe unasema huwezi zaa na huyu mwanamke?
Mi kwanza nangojea hiyo 90 days ni ya nini?
Hiyo 90 days inakuanga anataka kuona kama sijui Your worth.
Grace period nini?
Umesikia Wangeshi Kenya amesema your worth as a man.
Wangeshi uko na experience kwani?
Na nini hiyo?
Ya hiyo 90 days.
90 days wangu kwa.
Wangeshi ametoboa masikio vile ametoboa kwa maisha yani. Mimi napenda vile kwanza anaongea. So answer her question.
Hebu rudia.
At the moment women may not feel that they are controlling the game. Sawa sawa. So what is it that is a turn off to you as a man kwa mwanamke ile huwezi hata zaa naye, Ugo?
Oh, I understand. Like nikipata mtu stupid. Bro. Hiyo ni ex man. So ni ukweli kwani you guys want stupid kids?
Hebu define stupid.
I would define stupid.
Wangeshi, si ndio? Define stupid. Who is a stupid woman?
You know the meaning of someone who can't think on their own, unajua? Msiwezi solve problem like just a simple stuff you get. Yeah. Juu hiyo sasa man, you get kids hawajui shit.
Guys, I mean,
Wanasemanga intelligence inakuja from the X chromosomes ambayo ni ya mwanamke.
nafai kuenda ni 8.
Can I ask him a question?
Yes.
Ngoja kwanza amalize Ugo.
Yeah. So hiyo kwanza hata haiwezekani. Na utakaa na hizo 90 days zako.
Aya, kuna swali hapa kwa Wangeshi.
How will you know a woman is stupid?
Si unaona tu. You just see.
Haubembelezi bana.
Yo, like, no, let's be frank.
Haubembelezi kitu.
There are people who you look at and you'll be like, Jesus. Si ndio? Ama nimeongea vibaya? There are people you'll meet and you'll be like, I wonder how this guy even namjua.
Yesu.
Because IQ level zeros. You get?
We?
Yeah. So if you're stupid, tembea na Yesu.
That's the reason.
Me, I can't.
Wewe ndio utembe na Yesu upate mawaidha.
Yeah. Apart from that, like your values, unajua, the guys who kama hiyo ya if you lie to me, sijui what. Hizo mavitu, just stupid things. I mean, I'll step. I don't need that.
You don't need that vibe.
Because guys, me honestly, I think most guys just want peace.
Don't be a liar.
Hautaki stress.
True.
You just want to trust. You build ukwe fiti. Mkwe fiti as a farm, right?
True.
But now if you have nonsense people, hawezi fikiria stuff ka hiyo.
Kabisa.
You understand?
Of course.
Yeah, that's all, man.
Mike, turn off kwako kwa mwanamke ni nini?
Yeah.
There is this one lady that is head over heels over you, Mike. Lakini unaona hii haiwezi kwa sababu ya this one thing. What is it?
Mi naweza sema biggest turn off ni reputation yake.
Asikia amekulwa sana.
So like huwezi tembea na dem mahali ati huyu ndo dem wako,
Watu wanajua wewe ni demu wa Mbogi.
kumbe huyu ndo dem wako, Morio.
Nakuelewa reputation. As a man, I understand what you're saying.
Sawa. Ama ako mentally unstable bana, yani ni mtu akuflipie tu at some point anze kukuzabazaba makofi like the fuck rada, si ndio?
Haja put her shit together. Hajui nini anataka exactly.
Tubonge kando.
Walai, there's no need for violence.
Unaona? Si ndio?
Mike, nakujua mbona hivi sana. We share a lot of values.
I compromise.
We ngoja, we ngoja, wewe ngoja. Ngoja sana, wacha Mike amalize.
Kwani uko mentally unstable?
Mike, Mike, Mike. Huyu dem ametick all your boxes. Ni box gani hajatick?
Mgani huyu hapa?
Hapana, wewe, wewe, wewe.
Oh shit, I'm distracted. I'm distracted.
Ah, you're distracted.
Okay. Okay, let's get back. Let's get back.
Umekaa kando ya warembo.
Let's get back. Let's get back. Let's get back.
Yes. There is this one woman you want to settle with.
Niambie. Yeah.
Ametick a lot of your boxes, but there is one box that you cannot do without.
No. People are human beings. So like I'm willing to, like, if this girl is perfect, like 9 80%, bro, 75%, let's give it.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Bro, I'll be willing to chill with this girl. We talk it out, man.
Yeah.
Be able to see how we can exactly the rest of the percent, hiyo 30% tunaweza bonga na ona vile tunaweza compromise.
Tutaongea hiyo 15% baadaye. Tutatengeza. Mimi na yeye tunashare a lot of values.
Lakini if this girl, bro, like if she's too much on that side, bro, that's when it, like if she's too, like she's flipped,
Which side? Which side? Say it as yani this is the Undisputed Podcast.
bro.
Say it the way it is.
If this bitch is crazy, she's crazy.
She's crazy, she's crazy.
But
Wewe hutaki drama. Wewe usishike hiyo mic. Wewe hutaki drama kwanza.
lakini if there's kuna venye napenda most of her, I will settle down and at least try and kuona vile tunaweza balance hii kitu at least mi pia nsiaibike kwa nje, at least pia yeye isafishe rada, pia safishe rada, unaona, si ndio hivyo?
Aha. Pia wewe usafishe rada. Si ndio? Mimi nakupata sana, wewe ni mwanaume. Matt King, shika mic, my co-host, niambie ametick kila box.
Yes sir.
Udem unaona ako rada, she keeps time, apigi labda apigi makeup, maybe it's part of what you are looking for, sijui nini, labda tuambie, the camera is there, what is it that asipopiga hii tick kwa box you cannot be with her?
Ni mrembo, ameiva. Manze, hadi kaa we umeiva utumiagi filter and you're not supportive, you're not caring,
Z.
you're not there.
How?
How if eh?
Break it down. Let people know.
If you don't care about my shit, man.
You are an artist. Unataka mtu anakusupport.
Si lazima ukuwe hapo, lakini unaonyesha support. Unacheki?
Ana push content.
Kuna ile kudai kujua ume progress iko aje. Ni kama venye mtu akiingia mza, how was job? Kudai kujua vitu mingi.
Leo tu imekuwaje?
Hey, imekuaje?
Anashughulika na maslahi yako.
Juu ka hashughuliki na wewe, inamaanisha pia watoi wako the same thing.
Walai.
Sasa yo, ona uboy.
Hapana, mimi nataka kutetea madem. Unajua huyu mtoi.
Wewe najua unaongea nini? Wewe unajua unaongea nini?
Babe, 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 najua tu on a break, lakini babe, mimi niko biased bana.
Wewe uko bias kwenda.
Mimi nateteanga madem. There is a point of view ile.
Hata kurudia.
Wewe, you're too biased.
Aha. Wacha Wangeshi achukue hii phone call, ni muhimu.
Yes sir.
Unajua huyu ni msichana ambaye ako kwenye industry, DJ Yuan amevaa, unaona hawajaona kwa kamera. Anyway, Matt King.
In short, I'm saying if you can't be there for me, you can't be there for our kids.
No.
If you're self, hey, wewe tawa na wewe tawa utetei mademu, unatetea.
Natetea madem. My woman.
Tunajua unatetea nani, lakini
Babes, unajua.
I mean, naamini hivyo. Lazima juu sasa if you are not there for what we are building together, hadi watoi tulibuild together.
But unajua wale watu wanamuona kama parent, wewe unamuona kama significant other. Nataka nini jue, you can have differences with your significant other, but for the point of view ya watoto mnakuwa adults. However, watoto wata grow up wajue nini ilifanyika. So what is it that does not make you be with this woman? Hata kama mmekuwa na watoto, si mtoto, hata kama mmekuwa na watoto, unasema me as Matt King Highness na step.
Ai, kawezi kuwa hapo for me.
Ashasema support.
Niyo support.
Yeah.
We kwani unamjua? We ni ex wake?
Simjui vile amesema support.
Oh. Ni support. Ni support tu.
Man.
Kabisa.
Mi kawezi support, you move.
Kidogo tricky.
Yeah.
Basi muniruhusu. Muniruhusu.
Hatukuruhusu kuwa biased. Hatukuruhusu kuwa biased.
Muniruhusu niseme hivi.
Ah ah.
Ladies and gentlemen, boys and girls, mnanijua the undisputed one. Mi napenda mapenzi. You can be with your significant other for the sake of your kids. These kids mumewaleta kwa hii dunia without any.
Hapana, tao umesahau, umeuliza ile kitu inaweza fanya msipate watoi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndio nasema kwa kamera, inaweza kuwa hii ndio kitu una decide unaacha your significant other. Sawa sawa. Lakini for the sake of your daughter, of your son, you maintain the relationship with this human being. Kwa sababu gani? Some of us don't know we are broken because our parents were broken and they brought us to this world. I'm a living witness. Mua siogopi kuisema baka kwa kamera. Kushakuta. I'm a child of people that have different kids. I'm the only child to two people that have different kids. Nime grow differently. I can access my father is a good man. I can access my mother, she's a good woman. And they talk very good of each other, but they're not together. Wote wali move on. Nataka nini jue from your point of view. We are the next set of parents. We are the next set of parents.
Lakini ona red flag mapema bana.
Matt King.
Ione mapema.
Matt King, nikwambie leo, you might see her as a red flag, but you cannot dispute the quality of that fabric ya hiyo flag.
Ai.
Kuna vitu ambazo mmefanya na huyu mwanamke ile ambapo kama ni 90%, hii 10% isifanye water down 90%.
Si venye Mike alisema, kaa kwa on this other side sana. Ka hiyo flag ni red excess, achana nayo.
For that matter, Matt King ameingia to our last topic. Nataka kila mtu aniambie red flag yako ni nini? Hii ni ile, kuna ile opportunity unapata na mwanamke kama wewe ni mwanaume ama mwanamume kama wewe ni mwanamke, unajua hizi ni red flags. You're walking into knowing these are red flags. Nataka nianze na wanaume. Mike, shika mic. Nataka nijue what are your red flags on a woman. Ni nini ile unajua hii hata siwezi anza. Siwezi anza. Siwezi anza. Kibe, I hope you're watching. Twende.
Okay.
Red flag.
Red flag, red flag. Mi tayari mi nishawambia reputation
Aha, reputation.
na kushow
Break it down, bro.
reputation in terms that everyone knows something about you which is different. Wewe unaonyesha picture fulani, everyone else wanakujua ki different, wanajua vile wewe unakaanga.
Lakini kuna watu wanakujua vitu tofauti. For example, tupe mfano.
Like you can be so calm ukiwa na mimi, alafu kule nje ni oh, unachachisha, unapeana, we ni nani?
Unachachisha, unapeana.
Ama
Mike, tuna share sentiments.
red flag
Aha.
nyingine naweza sema this lack of future and lack of like ambition in you.
Hauna vision as a woman.
Like huna vision, you're just living, you're living life yani freestyle.
That's a red flag. Unaenda wapi kwa maisha?
Unaenda wapi? Yani you're just like day by day, itakuja vile itakuja, si ndio?
Wacha ikuje vile inakuja.
Hauna like perspective, hatuwezi jengana.
Tuna share sentiments. Hatuwezi jengana.
Like I'm the main brain kwa hiyo mi mwenyewe I'm not, mimi siwezi sema mi ni Einstein bana, hadi mi ni dwanzi.
Bana. Si ndio? Wewe si Einstein,
So hadi kuna venye tunaweza saidiana bana, tubonge, unaona vile tunaweza move forward.
True.
Lakini kama naona like I'm pulling you up so much, alafu we huoni hiyo perspective yangu vile tunafaa kusonga in this relationship, tunafaa kuwa pamoja, tuende mbele, we build each other, we get greater things, we be greater, and you're not on that same level, you're not on that same vision, na kuacha nyuma bana.
Kabisa. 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 Haya, ya. Ugo, shika mic. Red flag niambie ambazo una wewe hii this is at unajua tumeongelea turn off. Kuna red flag. Hii unasema siwezi kuwa na huyu mwanamke hata kama ananipa nini. What is your red flag? Na leo tunapigiwa, leo tunapigiwa. Poleni sana, leo tunapigiwa sana. Sijui kwa sababu gani. Labda ni kwa sababu Gian, DJ Gian is in the building. Ugo, tuambie.
We?
Red.
Red flag. Tunamalizia, ndio tunamalizia podcast.
Alright, sawa. Like I think nimesema most things which bado zina relate ama.
Aha.
So like, being smart hapa.
Akili muhimu.
Yeah, man. Because we
Kidogo tricky. Intelligence inatoka from the X chromosome.
Nime withhold your comment tusibaniwe, lakini
Bana. Ala, shikilia tu hiyo mic na mkono manake leo imeenda sana.
Yeah, like that. And just being open. Not checky, like the communication thing is it's key, yeah?
Kweli.
Yeah, very much.
So if you're someone who you're unable to understand, mtakuwa na shida 24/7, trust. And like someone who's anaenda na upepo, as Mike has said, like they have no future, no vision.
No future, no vision.
Like ana
Yeye anaenda na upepo tu.
ako.
Ako tu.
That's an impossibility.
Ana exist.
Yeah.
Yeye anangoja ya kesho.
Yeah.
Hey, Matt King, my co-host. Kabla tujaruka kwa wanawake, niambie red flags zako ni gani tukimalizia yani hii podcast.
Yes, sir.
Si unajua leo tumeenda sana.
Sana.
So what are your red flags? Ile inakwambia I cannot be with this woman hata kama ananipatia the best sex ever. Unajua Matt King, wacha niseme on live, Matt King does not do drugs. Do you, we unakuanga na wanawake ambao wanakunywa? Ama is that a red flag labda? I want to, me who ni co-host. You don't drink. Can you be with a woman who drinks?
Yeah. Kuna levels. Kuna levels za kukunywa.
Kuna levels za kukunywa. Unamruhusu lakini kuna levels.
Yes, sir.
Tuambie, what are your red flags?
When she's on everyone. In this sense.
Yani Wambogi.
In this sense. Okay. Ukiwa na dem yako man. Mi nikiwa na dem yangu amehug kila mtu.
Ngoja, una dem, ngoja. Ati ukiwa?
Wewe si chill. Wewe no wonder nilikuondokea. Wewe no wonder nilikuondokea.
Ndio maana hutaki kukaa karibu na mimi.
We chill.
Ukiwa na dem yako yupi?
Aya, niko na dem yangu hapa.
Sema kwanza.
Matt King usiniruke.
Ay, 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 ay.
Siwezi kuruka. Siwezi kuruka.
Wow. Ladies and gentlemen, I officially dedicate this to God. Mimi ndo pastor. Twende sana. Ukiwa na demu yako?
Yes. Niko na dem yangu and she's on Sister.
Esther.
Anaitwa Hope.
Anaitwa Hope.
Pia Esther ako hapo ndani. Big up.
Nilikuwa nataka kujua kama unaweza wa confuse.
Yeah?
Kumbe tuna share.
Mimi nilikuwa najua Esther before Hope. Anyway.
Aha, let's go.
Acha Ugo achukue simu. Leo tunapigiwa leo. Sijui why, leo ni siku tatanishi sana.
Aha, acha Eriko amalize kufanya mambo yake. Huyu ndo producer wetu.
Venye inafaa.
Yes sir.
Kabisa. Producer pale anaweka mic iwe sete.
Thank you, thank you.
Kabisa. From the top, Matt King, what are your red flags?
Okay. Nikiwa na manzi yangu, give us space to be with each other. Unaget? Sasa tuko na wewe, you're on everyone. Hey, Tower ame pull up. Hey, Tower. Hey, Ugo ame pull up. Hey, Ugo. Hey, yo.
Mimi niko na 90 days.
Uko na 90 day rule. Kama hajakubamba 90 day umpatie mkende. Anyway, tuambie.
90 days lakini sina manzi yangu.
Ay, ay, ay.
Yeah, as in, know your lanes, have boundaries with other dudes. Be there, be supportive. If you ain't that, those are my red flags.
Those are your red flags.
Yeah.
Let us take it to the women. Ladies, on the panel we have Wangeshi. Nataka nianze na Wangeshi.
Yeah. Si mimi tena sasa.
Wangeshi, what are your red flags? What are your red flags? Yani unajua, yani hapa I cannot be with Ugo, I cannot be with Matt King, I cannot be with Tower, I cannot be with Mike.
These are the red flags, baby.
What are your red flags?
A man who has a baby mama.
Tumetokwa.
Tumetoka wengi. My baby mama is watching.
Ugo X. Tower X.
Wala la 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 la.
Only two contenders.
Unajua hii maisha tumeishi sana.
Only two contenders.
Unajua maisha si ili tu happen ya fast. Mimi nilifika 25 nikasema I wanna have a child.
Unaona ex zangu ni tatu.
Sasa ana turn 4. I have a baby mama. Mbona I don't qualify for another woman?
No wonder uko biased hivi.
Wangeshi.
No wonder uko biased hivi.
I don't qualify for another woman simply because I have a 4-year-old.
Wangeshi, say something.
Why should I be a stepmom?
Thank you so much.
Kwani unawatawa tena?
Wanawake ambao wanafikiria wanaweza kuwa step mothers, Wangeshi ashawaambia.
Go, go.
Mu anaambia wanawake unless amekuonyesha ile burial, yani hii this is hapa ndio tulizika baba huu mtoto. Wanaume, hiyo ni cap.
Bro, hiyo ni cap.
Ngoja, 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 ngoja. Amua utatake responsibility. Unajua ni kama unacheza PS. Ushakuta hii ni GTA, mtu amepause alafu unakuja una unpause bana. Sawa sawa, weka mwanaume, mbona you don't take responsibility of your child?
What?
I love my son S Tower Junior the second. Wacha tukuje hapa kwa Hope. Wewe, what are your red flags? Nimeambiwa hapa if you have a baby mama. Mimi niko na baby mama.
Ngoja, ngoja, ngoja. Zayes ni moja peke yake.
Aha.
Esther.
Yeah?
Yako ni moja peke yake.
Ni moja tu, ashawaambia kama uko na baby mama songesha maisha.
No other red flag.
Unaona uko na chances ni nini, endelea.
Hiyo ndo red flag. Tuambie, apart from baby mama, what else is a red flag to you on a man?
Imagine ni hiyo tu. As far as I'm concerned, ni hiyo tu.
Ni hiyo tu. Wewe hutaki kuwa a post game.
Oh, another red flag. A man who flaunts his parents' money.
Yes, sir.
Hey, we can't be friends.
Shida yako ni nini kama mwanaume? Tafuta pesa yako wewe. Shida yako ni nini kama mwanaume?
Have your own grind.
Tafuta pesa yako wewe. Si ndio?
Manze.
We can't be friends.
We can't be friends.
We can't even have a we can't even have a
Tengeza shilingi yako.
Watoto wa trust fund kama Mike X, imebaki Matt King.
what
Imebaki Matt King kwa meza.
Mmepigwa X nyinyi wote.
Bana, eh. Wacha tusikie red flag. Wanawake wamepungua. Two ladies needed to be somewhere, so we are left with two. Wacha tusikie hapo. What are your red flags? Tukimalizia.
Sijui kama ni category ya title ama ya status, lakini he publicist, any publicist.
Anakuweka mahali.
Yani mtu mwenye, anyway, iwe ni job, iwe ni journalist ama iwe sijui ni actor, I don't know.
Usiweke kwa public.
Mimi sitaki.
Celebrity status.
Usiniweke kwa public.
Nyinyi bakini na celeb wenu huko mbali.
Matt King X, Tower X, tumebaki na Mike.
Ngoja, ngoja, me I like to flaunt. I like to flaunt my woman. Kama tuko na wewe nitakupost.
No, shida si wewe. Shida ni what comes with you. Unaona?
Uko ready for the limelight?
Hauna privacy, hauna privacy, kitu yote yenye ukifanya.
No, when we are in the public, ngoja, a public figure, nataka nijue wasanii kama Matt King, me, we are in the public domain.
Umeenda lunch,
We are public figures. Kwa hivyo utajulikana.
Hiyo ndo shida.
Hiyo ndo shida. Hiyo ni red flag.
Hiyo ndo shida yangu.
Huwezi date msanii.
Hiyo ni shida yangu.
Ona vile Matt King anakuangalia.
Awewe.
Matt King alikuwa ashaniruka hata kabla nimruke yeye.
Walai.
Wewe msiweke maneno, lakini
Yaani ameni heartbreak kabla ni heartbreak.
niko na swali. I think as an artist you want a girl that dates you, not the artist.
Exactly. Where do you draw the line that you have known this person as Matt King?
Mi skiza.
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 Ngoja, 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 ngoja.
Kidogo.
Matt King, ngoja nikutetee. Akipanda stage ni Matt King, akishuka ni Steve. Wewe unamjua kama Steve ile emotionally, financially, either sijui Wangeshi ameisema, si ndio? Lakini akipanda stage wewe pia ni fan. Mbona kwa sababu gani asikuweke pale ambapo anajua you are supporting him as Steve but not Matt King?
Labda kama yoanza hiyo nini yake nikiwa tulikuwa tumeshaanza kitambo. Ushaelewa?
Kwa hivyo huwezi kuwa na mtu ambaye ako kwa limelight.
Yaani relationship yangu na yake siwezi.
Mi personally, dem anakuja kudate Matt King manze inakuaga shida.
Lakini haikuja kudate Steve.
Kuja unionyeshe kuja unionyeshe ume bypass all this.
Mambo na kudeal na marumors ai.
Umekuja kwa Steve.
Nakupata.
Sijui kama unaniget.
Strip off the title, the fame.
Yeah. Yes, ukishanijua baseline, unajua all that happens in events, unajua all that happens in studios, unajua everything. Umetrust Steve, sawa. Mi nimekutrust na nime promise time yangu hapo, nime invest hapo.
Nakupata.
As much as you are, we ni artist, ukishuka hiyo stage,
Unajua you are who you are.
kwani
Mi sijui kama mmenielewa.
Sikiza, tunasema nini Esther?
Nimesema shida si wewe mwenye niko naye.
Tunasema Be with me for who I am, but not what I am.
Unajua kuna maartist utaijua dem yao.
Exactly.
Wewe udai PDA.
Wewe unajua wife ya Khaligraph.
Labda tufanye hivyo.
But unajua Khaligraph.
Z. It's
Unakuta kuna ile ameidentify this is a person I met, hata kama ako kwa light. Umemuunderstand, umejua,
As in, hawa sio profile maartist sana.
si ndio?
Excess.
Wasichana
Jo nani alichoma huko?
finest flavor ako wapi?
Mi ukinificha niko sawa.
Walai.
Ukinificha niko sawa.
Tukufiche.
Ukinificha niko sawa.
Tunataka kumalizia na hiyo topic yako. Acha tumalizie hapa. Matt King, niambie. Unajua kuna the secret life of an artist na kuna the private life of an artist.
Yeah.
Musemanga, if we are secretive, nobody knows, ni mimi na wewe. But if we are private, kuna mbogi ile immediate, they know of you as my girlfriend, as an artist, as a promoter in the industry. Cause wasanii sijui mi nataka ni venture into the world, ile nikisimama stage manzi yangu anajua hii ni kazi, hata nikirombosewa, hata una get, cause these are things that are yet to come. Lakini wewe umesema you can't do that, usiweke kwa limelight. Unaweza taka kuwa manzi ya Matt King lakini asiwahi kupublicize.
Sina shida na job yake. Shida ni mimi sasa kuwekwa kwa hiyo spotlight.
Matt King, shughulika. Sawa, hapa hapa. Sawa, shughulika hapa. DM, side bar.
Haya.
Sawa sawa.
Haya, acha niongelee issue.
Niambie.
Hii profiling hiyo bo, tuanze hapo. Juu kuna wengine tukianza usanii haikuwa about the performance or what.
It was not about the fame. That's your craft.
Hata ni outlet.
True. How you express yourself.
Yeah, lakini inakaa na all this, unacheki. Kuna mabeshto wangu wengi wananijua Steve. Lakini I think kama madem, as much as alikujua, acha nijitumia Steve, wanaanzaga kusikiza watu sana. Tulikuwa pamoja tukiwa kwa ground.
Kama Steve, lakini unasikia stories za Matt King.
Yeah. Exactly.
Exactly. Nakupata.
Yeah. Kwanza ka amko in the same area. But news.
Bana, kama uko kwa the same industry, achana na wasanii.
Mimi
Nakupata.
Sitaki niongee sana lakini.
Bana. Vuta hiyo mic hapo kwa Ugo. Ugo.
Sijamaliza.
Hujamaliza?
Sijamaliza. Shida ni ukishaanza kusikiza stories. Juu itokangi kwako.
Itoka kwako.
Itokangi kwako. Ni tuseme tuko na hope.
Amesikia. Hatusemi mko na hope, eh?
Ni sawa. Haya, tuko na hope hapa. Alafu mi niko stage. Alafu tuseme mseka yes ni mabeshte. Aanze kumwambia, una date King? Aje? Umecheki event alienda venye ilikuwa na mashore.
Bana.
Ulikuwa hapo?
Bana.
In sense nilimuinvite akaniambia, babe, Spendi publicity, wewe ndo utakam.
Siwezi kama. Wewe ni msanii, endo perform kama.
Wewe ndo utanipata hapa.
True.
Beshte yake amekaa amemchapiaje?
We.
Ai, una trust msanii?
Matt King alirombosewa, Matt King sijui oh.
Hata hukurombosewa nini? Hiyo thought ikishaanza kuingia hapo.
Nakupata.
Una overlook Steve, unaanza Matt King. Oh, nakwambia basi come events. Oh, unani publicize. Kaa home, oh, unanificha. Unadai nini?
We.
We? Hapo, hapana, mi hapo.
Ngoja kwanza Esther. Ngoja kwanza Esther. Esther, Esther. Ngoja kwanza Esther.
Hapana, vile amesema kuhusu mabeshte hapo sasa ndo nataka niseme kitu.
Niambie.
Unajua the thing is, kuna mtu amesema intelligence. Umesema mambo na intelligence.
Ugo.
Unajua whatever your guy does. Si ndio? Kwani ni mara yako ya kwanza kuona wasanii?
Yes. Nini nakuguide?
Unajua wasanii wanarombosewa. Unajua what they have to do kuweka a certain image. Ushaelewa?
Can you date an artist?
I can.
Ha. Tuko live.
Lakini sikiza,
Ni kuelewa.
ama dem wajuangi, unaweza niambia kitu udai nifanye na nisifanye.
Seti.
Of course.
Unajua unaweza ambia artist, babe, spendi ukirombosewa, spendi ukiroll na artist fulani past studio time, spendi ukifanya kitu fulani, spendi ukiweka vitu fulani kwa ngoma yako.
At the end of the day,
Kaa nakupenda, imagine sitafanya.
Si ndio?
Kaa kuna communication.
Niambie.
Niambie. Na amekwambia sitakusikiza.
Si ndio?
Yeah.
Unasikia? Talk to your man, mwambie this is where I draw the line.
Aya.
Babe, ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi unanikosea.
Ni shida.
Si ndio? Ugo.
Kama toke.
Ugo, shika mic Ugo. Ugo.
Mi si msanii, please.
Wewe si msanii, si ndio?
Yeah.
Lakini ni nini hii ambayo wewe huwezi change about yourself? Unajua?
Ah, have you met me, bro?
Nakupata lazima tukimalizia.
Ugo package yake inatoshana na yeye.
We
Uwezi akuje vile yuko na ukuje.
me I'm a problem.
You are a problem. Ugo all the way from Nigeria, niambie Mkamba mwenzangu.
Bro, kuna vitu mob sana unajua, like hauja grow na huo mse unaweza meet. Like, yeah? So everybody is different, no?
Of course.
So kila mtu ako na baggages zake. Yeah? So ukijudge huo mse according to the baggage ama to their past stuff, hapo hata mtaenda hata hiyo 90 days yetu hiyo.
Yeah.
Yeah?
True.
That's a failed relationship. Yeah? And I feel like hii mambo ya communication na care, what not, yeah, ukizi combine, you'll have a good life, bro. Umeelewa?
You'll have peace.
Peace, because me, I like peace. Hey, wait, unajua, I recently niliwacha hizo madre.
Wa.
So
Kama wewe ni ex wa Ugo unasikiza, sikiza.
Alinijoin.
yeah, niko hapa na Matt King, tunakunywa juice on juice.
Bana tuko kwa soko vibaya yani.
Mbaya sana. Ah, kuna
Yeah. Ndio
Sasa anachoma.
Matt King, unakumbuka red flag yako?
tukimalizia. Ai.
So I feel like
Unachomea yes.
Nafaa kubaki peke yangu bana, peke yangu.
Ugo.
That's not competition.
yeah.
Ni nini ile wewe unajua ile you cannot change, a woman should take you the way you are?
Yo, like unacheki Wangechi amesema she can't be with me, yani sasa in this context, because of baby mamas. I have 3 baby mamas and I love my kids.
Wewe. You just don't go past that, like you've just not mentioned
Ati you have what?
I have 3 kids.
anything. We are live.
Yeah?
Ugo amesema kitu hajawahi sema kwa live. Mi jameni.
What? Kama we basi wewe ndo ujui.
Ogo is responsible.
Sijai host Ugo, this is the first time man. Sijai jua hiyo, mimi nilikuwa najua mmoja. Amesema 3.
3. Yeah? And
Bana uko fertile?
hata mi niko tu.
Uko tu.
I'm still there. Mnaweza come through. My handle sinimwambia.
Ogo chuka.
Slide.
Wewe na Future mnakimbizana, unataka kufika 9.
Tunafikia ni Kano. Ule msee mwingine ako na 20 ni nani?
Ay.
Ni Kodak.
Alafu
After Future kuna Nick Cannon, alafu kuna jamaa fulani ako na 20.
na boys alikuwa kwa church hidden ya Shaggy, yule pastor.
Ban.
Go pass.
Alisema yeye ni real bad man.
If you're fertile, you're fertile. Kwani ni kesho?
Ugo is responsible.
Si ndio?
Yeah.
Wacha tusikize Ugo. Ugo.
Yeah, and
Uko vile uko.
yeah. So ukisema ati oh what now you've not sat down with me unijui, usha judge, you know.
True.
Soma book.
Huh? It's just simple like that. Elewa msee, no what's this and this is what has happened. Hivi ndio msee anadai, hivi ndio msee anafeel.
Absolutely.
Bas, ukianza we na huyo akipiga na ule na ule,
Na huyu akipiga, we shughulika na yako.
yeah.
Sipangwingwi.
Man.
Mike, shika hiyo mic. What is it that you know perhaps is a red flag to the other gender?
Niambie.
However, we unajua umejiaccept. What is it that unajua yani hii ni mimi, ni accept vile niko?
Oh. Kitu ataona ka red flag kwangu.
What is your red flag? Ni nini yo? Jo, hapa tushakutana, tushasema kwa live.
Apart from your aliens wako.
Tuko na baby mama. Sisi Wangechi ametutoa kwa haraka sana yani.
We tawa. Tawa. Tawa.
Sawa.
Tawa. Ati apart from aliens, red flags zingine.
Na mimi nilisemanga kwa kamera,
Zingine.
Bruh.
apart from Tower's girlfriend, do you know any other hidden gems in Nairobi? Mike, tuambie, what is your red flag? Wewe unajijua umejiaccept.
If you, I think, bro, mi yangu, I think it's a bad red flag and I have to work on it. Si ati najichukia.
You're still working. Oh, mimi napendanga wanaume wanajijuanga.
Because, unaona, skiza, I'm bad at communication.
You're working on it. Tuambie. You're bad at communication.
So, tunaweza vibe leo, leo, yani, tuone, yani, We're vibing, we're friends, nini.
Alafu mtext next week.
Ita pull up. Hata sitamtext.
Beautiful, beautiful thing.
I won't even follow up.
Wow.
Mi ubaya yangu ni hiyo, yani like I really don't follow up on communication.
True.
Alafu pia like I'll read a small thing about you ambayo itanifanya I just change my whole perspective.
Yeah.
So naweza kata kuongelesha juu of something small I saw you doing, and I just in my mind nimekucut off.
I get.
Ni juu ya kukuwa na hiyo communication.
Kabisa.
So si ndio? So it's actually not a positive thing. Siwezi sema ni kitu positive because you should be more vocal on it, but I'm working on it.
Yeah, you're working on it. But ukipenda unajua, yeah.
Nikipenda najua, yes, I'm more vocal.
Niko na swali kwa madem.
Mi na Mike tuna share sentiments. Yani akiongea na feel tu nimeongea.
Niko na swali kwa madem.
Waulize co-host.
Yeah?
Yo, Wangechi and Hope.
Sikiza, Wangechi, shika mic. Kuna swali hapo unaulizwa.
Does communication matters to girls?
Of course.
Eh?
It does. Yes, it matters.
But
Kuna communication and talk.
Talking.
yeah, kuna talking na communication.
Tulirealize women talk but they don't communicate.
Can lack of communication break it up? Hizo mbili, hebu mniambie.
What is communication to you? Ni nini?
Me, communication is like when you're feeling something, communicate. Kama unaona sijafanya kitu nzuri, ongea. Communicate to me and tell me whatever you did not nice.
Wangechi, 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 kuna the comprehension part of comprehension.
That's it, beating around the bush.
Unaelewa kenye labda nasema, labda utaki kuchange in you, because I can be communicating but ushaiweka in mind that this is who you are. So kwa sababu uko kwa mic, tuambie ni nini ile uwezi change, mwanaume lazima accept vile uko.
You can't change me for who I am. Kama ulinipata nikifanya hii.
Kama hiyo hii ni nini?
Okay, let's say for instance, I'm smoking vape. Uliniambia
Ati for instance.
Hey, umenipata
For instance hapo kwa
Hakuna for instance.
nikismoke. Okay, basi
Eriko, nisaidie vape.
umenipata nikismoke vape. You start telling me ati, oh, bedhe babe, acha kusmoke vape. No, umenipata nikismoke. You can't change that in me.
True.
That is me and me and me.
Kama ni red flag, songa.
Songa mbele, songa na masaa.
Wangechi abembelezi. Wangechi abembelezi wanaume hapa.
Usimwambie asismoke vape.
Lakini swali yangu ilikuwa hii.
Esther.
Communication.
Communication does matter. Usiponiamsha tu na kuacha.
Walai. Let me know, no, ngoja, Kenye Matt King anauliza na feel ni kama inaweza
Matt King is asking.
Ogo.
jibiwa hapa.
Matt King anauliza like kama hamwelewani, will it break you up? Isn't that the question?
Na muongei.
Yeah.
Mbona
Si ya Mike yenye anasahau na exist. Hii ya Matt King.
Unajua Mike ashajitoa. Mike amesema tunaweza vibe na wewe leo ni kutext after 3 months.
Unajua, sikiza tawa. Before Hope ajibu, sikiza. Upatane na dem akwambie, nimekukubali but I don't talk too much. Hiyo
But talking is not communication. Unaweza kuwa silent but you're communicating.
eh? Unajua as long as
Bombastic.
Side eye.
hiyo ni bombastic silence. Eh?
Hakuna vile okay.
As in,
Ebu drive your communication to her. Let her answer you from your point of view. Ask it. My co-host, Mr. Matt King Highness.
okay, Hope. In this sense, in this scenario, we si mse wa kuongea sana, you don't chat a lot.
Nimekuelewa, ni ile unaniongelesha mimi ni.
Yeah, lakini you are so interested in this. Unacheki, unanionyesha you are interested, but you don't wanna talk.
Lakini sikwambii.
Au tulishasikizana, Hope. Tulishasikizana. We are dating, okay. But we don't talk. As in, I'm niget, wewe unaniambia I'm like this, I don't chat a lot. I don't talk a lot when I'm nikigo through
So shida ni kwamba iti ile time yenye kukiwa na shida ndo unataka aongee, ama unataka tu aongee ni akuwe a talkative person?
huwezi mfanya talkative, lakini kukiwa na kitu important we niambie.
Na it is important. Of course it is important.
It is important.
Okay?
Do you feel like as a woman you talk a lot but you don't communicate? Because from the point of Matt King, you can be talking a lot but you're not communicating.
Yeah, sometimes. Mi hata sitadanganya. Mimi sometimes huwa naongea alafu baadaye ndo nafikiria hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema.
We? Uko na mtu?
Matking.
Haya, ya. Matking, kumbe una address bedroom matters kwa podcast.
Nikatae.
Anyway, that was our time.
We, sija nikavamiwa na bwana na bibi yake.
Nataka kila mtu awapatie, tumebaki wanne leo. Leo it's a busy day. Your take home. Nataka nini jue tumebaki two gentlemen, two women. Nataka nianze na Wangeshi.
Wewe, two gentlemen, umetoa nani?
Sawa.
Ah, unajua mi sisemi.
Mwenye podcast amejitoa.
Mi sisemi, niko na mengi ya kusema. Mimi huwa nasema kila siku. Kwanza nasemanga I am biased because I've been in a very stable relationship for the past 6 years.
We, hiyo ni nyumba ama?
Ile si understand zile struggles watu wanapitia hapa nje. Niko kwa soko sahii for one year. July tunaifanyia anniversary. In one month tunaifanyia anniversary.
Wewe kuna anniversary kwa soko?
However, ah, tunajuanga mliachana, eh.
Si ndio nashangaa kuambia.
Lakini without further ado, we have two gentlemen, two ladies.
Ah.
Nataka nini jue tukimalizia under True Beats Studios, what's your take home? What's your take home? As in, for those that are looking at settling in a relationship, what should they look forward to? Ama kama umekuwa in a situation where unajua hapa ningesettle kama angefumble. Nataka nianze na Wangeshi.
Fumble.
At what point
Amefumble already.
either wewe ulifumble ama mwanaume alifumble in your life ikakuwa lesson, tell it to the camera, waambie don't do this, don't do that.
What's your take home?
30 seconds, take home. Don't do this, don't do that. Take home.
Don't ever show a man that you love money.
10 points.
Manze.
11 over 10. Don't show a man you love money. Hiyo na najuanga sika wanaume tutakutesa. Anyway,
Don't have high expectations.
don't have higher expectation. Naweza nikasema don't have expectations. Najuanga expectations ndo zinatu break, ndio? Yani he didn't do this, he didn't do that. Matt King,
Be ready for disappointments, man.
be ready for disappointment.
In short, just be ready for anything. Because men will always disappoint you and embarrass
Anything can come your way. Men are men. Men will embarrass you. Men, we shall embarrass you. Matt King,
Unfiltered.
30 seconds. Niambie do's and don'ts. We niambie, if you are to settle with someone, ambia watu pale ni nini hiyo.
Usiforce.
Kama iwezi, iwezi.
Kama iwezi, iwezi.
Iwezi iwezi. Don't be desperate.
Don't be desperate.
Manze, hii game iko na players wengi, iko na subs. Usiingie kwa kitu amko compatible. And usikuwe na ego tena. Be ready to listen, be ready to learn, be ready to give her a chance to adapt, to learn, to be better.
Hey, ego inavunja watu.
Tuache kuwekelea madem tena vitu mingi, unacheki.
Absolutely.
Pia si ati venye niko busy, ye amekaa mahali hivi, ye ni dem ya Mad King. Hiyo ndo day in, day out job.
Makosa.
Ameningoja hivi. Pia wao wako na vitu wanafanya, so let's give them time and understand them.
Absolutely. Ugo uche.
Choma.
Choma yote, jue nimekuleta kwa hii podcast kuchoma. Your take home.
Eh?
Ni nini hiyo bana?
Mi nawambia from experience, don't date crazy bitches, utaumia.
Stupid bitch.
Don't date crazy bitches.
Stupid bitches, utaumia. Yeah.
The Undisputed Podcast. Hatunanga ile tit.
Yeah.
You're a bitch, you're a bitch.
Yeah, like we, bruh.
Wa?
There are no words for that, man.
Venye iko.
But just look for peace and stability, yeah?
Yeah.
Peace, stability.
Because you can love someone and you are at war.
Unamtumia kama rebound.
Yeah? But it's life, though.
Ni life.
Yeah, so be at peace, look for good life, good quality life.
Be at peace. Of course.
In short, be selfish with yourself.
Where?
Jipende first.
Man.
That's day one.
Yeah, jifikiria kwanza, man.
From day one, come first.
Yeah.
Come first.
Because you can't love someone else kama ujipendi.
Huwezi, you can't give what you don't have.
Yeah.
Yeah.
Na mtafute watu wako na akili.
Kabisa.
Yeah, what?
Mnajua mnacheka and it's something very serious.
Mike. Ah, watu cheki tumepitia Mike.
Umesikia Mike amesema sijui alikuwa na mental stability sijui what.
Mike bana. Ndio nataka tupatie your take home. This is your take home.
Wewe.
Umesahau kenye umesema?
Niulize.
Okay. Anyway, tunamalizia.
It wasn't
This is your take home on the topic what we've discussed today. Ni nini unaweza ambia Mbogi ile the undisputed truth, what you've experienced, the do's and don'ts just before they get into a serious relationship?
I think at first, when you like relationship ni watu wawili, pia sikiza what the general public has to say about this person. Those are the first signs. Si hatutoki like from air. Mtu akushow kitu fulani because of I guess. Unajua. Alafu pia ati
Tupatie personal experience. Wewe before usettle ni nini hiyo? Before usettle ni nini hiyo unaangalia?
Personal experience pia. I look also if you're kama umetoka mtu wako kunidate,
Utanitoka udate mtu mwingine.
Square rebound.
Madem mbona wamjuangi hizi vitu?
So pia mimi sikiza, like honestly, if you are in a long term relationship or you are doing something, alafu ukuje kwangu, tayari hiyo ni red flag now.
Red flag mbaya.
I know I'm not a perfect motherfucker.
True.
One day over Sunday utapata huyo mtu ambaye kweli ambaye mimi nimekosa, pia utaona, pia utasonga hivi nini, unaona?
Na utaenda kwa mwingine umwambie the same shit. Kabisa.
So kuna ile pia like be single, be sure what you want, be sound of mind.
Know what you want.
Unaona, tusonga pamoja,
Allow yourself to be single.
Kabisa.
unaona? Kama tunaenda pamoja tutaenda pamoja, si ati kuna ma flashback manini. Yeah, they don't want that. Start afresh.
Napenda hiyo. Mi yani leo siongei juu Mike ananiongelelea kabisa. Kuna swali kwa Wangeshi as we finish. I want to allow Wangeshi to ask that question, taijibu, but don't forget to subscribe to True Beats Music Studio. Courtesy of them we have the Undisputed Podcast. Wangeshi, tukimalizia swali yako ni gani?
Oh, he's called Mike, right?
Yes.
Yeah.
Mike, you said about general public. What do you mean by general public? That it has to determine who you're supposed to date.
Mutual friends.
Like people like you know.
Opinions.
So like, let's say tunaweza chill hivi.
Yeah.
Si unaona, let's say you're the girl I want, you know?
You're not living in a vacuum.
Everyone here knows you. Si kuna venye unakujua kwa hiyo different, hiyo side nyingine wanaweza sema huu Wangeshi anakuaga hivi na hivi na hivi na hivi, wanaweza kushow rada ni gani.
What if that person is saying about my past?
Si past, unajua there is past na si past, si past yenyewe, unaona?
Sasa wawili ni kama wana date.
Sikiza.
Watu wawili hawajapatana leo. Hii tutaendeleza.
No!
Nataka Wangeshi, Wangeshi, one more time.
Tell us the truth.
Uliza Mike swali yako.
You're saying about general public. What if that person knows me from kitambo, akuja kwambia, "By the way, Wangeshi alikuwa anafanyanga hivi kitambo"?
That's a sign.
Because my past defines.
From the aliens.
Because first of all, my past is what I am. My past is what I
From space.
From space, bana.
am right now. My past is what has made me
Signs from space.
That's a sign.
become who I am right now.
Mike amekwambia that's a sign.
Exactly. Past.
So you're not supposed to hear my past
Ujikate.
Yeah.
from somebody else, and me, I've come to you as a new person again.
Lakini sikiza, let's say watu wa si wewe ndio utakuwa advance, wewe ndio utakuwa advance.
Oh, okay. Your story more than you. Okay, that
Kawe ni poko, ni poko bana.
Sasa
one is understandable.
Thank you so much Wangeshi, umejibiwa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
This was the Hope.
Ngoja.
Tunamalizia na uko na swali.
Si swali.
Tuambie Hope, ni siku lock out.
Hapana. No, there's something yenye na feel like it's important watu hawajajua.
Yes.
Ku-appreciate.
Appreciate.
Ku-appreciate bana, mkiwa in a relationship. Of course kuna vitu zenye huwa mnafanya yenye like inawakosea nyote wawili, lakini kuna zile positive.
Man.
Usifanye mtu afeel like mmeachana, lakini yani anaenda but ana feel like ako so worthless. Umemwambia tu whatever any is wrong, huja appreciate whatever was right. The 90% huiangalia, unaangalia tu the nine.
Kweli. I have a personal question to you.
Please.
Is Matt King serious?
Tawa no wonder sikangi karibu na yeye.
Is Matt King serious with you?
Nashangaa niuliza hilo swali na sasa hivi nilikuwa nimerukwa na mbona kuna mwenzangu hapa Wangeshi.
Wallahi, amekuruka hapa kwa podcast, ndio?
Wa?
Naambiwa kuna mwenzangu hapa.
We, usianze. Nataka kunyamazisha Matt King, wacha Hope aongee.
Nimeambiwa si mimi peke yangu, ni mimi na wewe Wangeshi, kumbe tuashana, sikuwa najua.
Wallahi. Mimi naweza nikataka sana nijue ambao walikuwa on set. Thank you so much for joining us.
Man.
That was our time, courtesy of True Beats Music Studio. This is the Undisputed Podcast. Hey.
Hey, Tawa.
Hey.
Nimekula Blue Band.
Acha nikupe chance to come back again.
Ala.
Nipende
From the top. Ladies and gentlemen, Boys and girls, this is the Undisputed Podcast, courtesy of True Beats Music Studio, with your host Tower the Spoken, alongside
Lakini before you come tena. Yeah. Highness.
Highness Matt King.
Na before uache mtu wako, man,
Niambie.
usioverlook hiyo struggle yote mligo through juu ya kitu moja.
Don't give up the 90% because of a 10%.
Give it up ka ni ya sequence.
I get you. Kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Kirudia kosa sawa, lakini one time event, talk about it.
I get you. Talk about it.
Yeah.
Msameane. We are in this industry kutoshea. Kama umepata mtu anakuelewa, tafadhali ni umweke vizuri. Don't take advantage of love. Yet another episode courtesy of True Beats Music Studio. I was your host Matt King. Tumekuwa na Ugo, tumekuwa na Wangechi na Hope na Mike tena.
Na Mike.
Tulikuwa na Msamburu Mrendile hapa, alipigiwa lakini akawa hawezi kuwa nasi, lakini thank you so much for joining this podcast. We've been real, au sio?
Yes, sir.
Tupatane tena, au sio? Hey, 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 hey.
Yes, sir.
Before.